Akipangwa Lindi manake ni mkoa wa adhabu. Kwa hiyo lazima kutengeneza mindset, wajue kwamba Lindi sio mkoa wa adhabu, ni mkoa wa kufanya kazi. Na tumeanza kuwamotisha kidogo kidogo, angalau tunaona wanabadilisha mindset, na pengine wakiweza kukaa tutafanya kazi vizuri sana. Ndio maana tunasema tunataka kuona skimu gani ya kuhakikisha kwamba tuna maintain watumishi waliopo wakati tukitafuta wengine wakuja, kwa sababu ukiuliza pengine ukaenda pale RS unaweza kukuta kila mmoja kwenye faili ana barua ya kuhama, kila mmoja ana barua ya kuhama. Na kuna kipindi kilitokea hapa kila mtu anataka kuhama, ikabidi nikae nao kikao, nianze kuambia fursa zilizoko Lindi, nini kilichoko Lindi na wanakwenda wapi. Wote wanataka waende wakakae Dar es Salaam, wakakae wapi? Ni wapi kushajaa? Kwa hiyo tunajitahidi kama walezi, kama wazazi, kuwalea hawa vijana waone Lindi kwamba ni mahali pa kukaa, lakini ili wakae wanatakiwa waletewe wenzao wa kuweza kusaidiana kufanya kazi, kwa sababu huyu mmoja unataka aende Ruangwa, unataka aende Nachingwea, unataka aende wapi? Mwisho wa siku anasema sasa mimi hii imekuwa adhabu. Kwa hiyo tukipata watumishi wa kutosha, tunaamini watumishi wanalelewa, watumishi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatengenezwa. Watumishi niliowakuta Lindi sio nilionao leo. Tumepiga hatua kubwa sana. Angalau wapo ambao yeye mwenyewe anaamua, anasimama, anakwenda. Wapo bado ni wakusukuma, lakini tuna uhakika kwa jinsi ambavyo tunakwenda nao kwa kuwatengeneza, watakuwa watumishi bora na watafanya kazi nzuri kuliko ambavyo tunafikiri. Yeah, mimi nina uhakika hivyo.